على آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. إخوتي في الله، فقد جاء في حديث أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم قال: انصر أخاك ظالما أو مظلوما. قلنا يا رسول الله، نصرته مظلوما ونصرته مظلوما، فكيف أنصره ظالما؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تكفه عن الظلم فذاك نصرك إياه. أخرجه الترمذي رحمه الله تعالى. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anapokea Imamu Tirmidhi rahimahullah hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile anavyosimulia sahaba huyu Anas radhiyallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema: unsur akhaka dhaliman au madhluma, nusuru ndugu yako ambaye ni dhalim au aliyedhulumiwa. Unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru, msaidie, mtetee, mshike mkono ndugu yako dhaliman, aliyedhulumu, au madhluman, au yule aliyedhulumiwa. Ikhwati fillah, katika sheria ya Kiislamu kuna mambo ambayo mtu akifanya inamuondoa katika Uislamu moja kwa moja, na akishaondoka katika Uislamu kwa sababu ya kufanya hivyo vitu, hawi ndugu yako tena, kwa sababu katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayefanya mambo ambayo inamuondoa katika Uislamu hawi ni ndugu yako. Lakini kuna mambo mengine ambayo mtu akiyafanya japokuwa ni makosa, lakini anabakia kuwa ni ndugu yako na anabakia kuwa ni Muislamu, kwa sababu haya mambo ambayo ameyafanya haijamuondoa katika Uislamu. Masahaba walishangaa kusikia habari hizi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema, huyo aliyedhulumiwa tunajua tutamnusuru vipi? Na kabla ya hiyo nukta ya dhulma, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja undugu hapa, akhaka, undugu. Na undugu ambao unakusudiwa hapa ni undugu ya Uislamu. Na mtu wanaweza wakazaliwa na mama mmoja baba mmoja, lakini huyu asiwe ni ndugu ya huyu. Kwa nini? Kwa sababu ya mila, kwa sababu ya dini. Huyu ni Muislamu, labda huyu kasilimu na huyu hajasilimu. Hata kama umezaliwa na baba mmoja mama moja, hawi ni ndugu yake katika sheria ya Kiislamu. Na inawezekana mtu haufahamu, hamjazaliwa na baba mmoja mama moja, lakini kwa sababu ya Uislamu akawa ni ndugu yako. Wakutana na Mchina, lakini kwa sababu ni Muislamu ni ndugu yako. Wakutana na Mwingereza, kwa sababu ni Muislamu ni ndugu yako. Wakutana na Mrusi, kwa Kwa sababu ni Muislamu, ni ndugu yako. Haijalishi kabila wala taifa, bali kikubwa hapa ni imani. Kwa hiyo pale mtu anapokuwa na imani na ni Muislamu, basi huyo ni ndugu yako katika hali ya aina yote. Unsur akhaka dhaliman au madhluman, nusuru ndugu yako anayedhulumu au aliyedhulumiwa. Huyo aliyedhulumiwa inafahamika namna gani unaweza ukamnusuru. Waona mtu akimpiga mtu mwingine dhulma, wewe jukumu lako ni kumzuia yule, ni kusimama na huyo anayedhulumiwa. Waona mtu anatukanwa, waona mtu anafanyiwa jambo ambalo si la sawa, wewe watakiwa usimame na yule anayedhulumiwa. Sasa baadhi ya watu utapata anayedhulumu akiwa ni mtu wake, akiwa ni kabila lake, akiwa ni jamaa yake, atasimama na yeye hata kama ni dhalimu. Na mtu atakwambia kabisa, mimi itakuwaje, mimi siwezi nikamwacha huyu, wajua huyu ni kabila langu, kivyovyote nitasimama naye. Hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, na hiyo sio udugu ya Uislamu. Huyu anayedhulumu watakiwa umzuie, na hii ndio habari ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambia hawa masahaba waliposhangaa, huyo anayedhulumu sasa tutamnusuru vipi? Maana huyo anayedhulumiwa tutamnusuru, tutamhifadhi, tutamuokoa, tutamlinda, tutazuia ile dhulma isimpate, lakini huyo anayedhulumu tutamnusuru vipi? Na hali yeye ni dhalim, yeye anadhulumu, tutamnusuru vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, takufuhu ani dhulm, unamzuia yeye kudhulumu. Fadhaka nasruka iyah, basi itakuwa umemnusuru. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsani washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman li sha'ni wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'i ila ridwani sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, watukufu wa Islamu, tufahamu ya kuwa dhulma aina yoyote, dhulma sampuli yoyote imekatazwa katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo ndio ilikuwa wakati wa mwisho mwisho ya uhai ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakusanya masahaba, akazungumza nao, akawaambia kuwa ni nani kati yenu nyinyi niliyemdhulumu ili alipishe kabla hiyo siku ya malipo haijafika. Kwa sababu ikiwa utampiga mtu, hiyo ni dhulma. Ikiwa utampiga bila haki ni dhulma. Ikiwa utamtukana mtu ni dhulma. Ikiwa utasema maneno juu ya mtu ambaye hayapo ni dhulma. Umepokonya ardhi ya mtu ni dhulma. Na dhulma kuna sampuli mbalimbali. Basi sahaba mmoja akajitokeza. Na sahaba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kuna wakati katika safu ulipokuwa wapanga safu ya kwenda katika jihad na ulikuwa una fimbo, basi katika ile hali ya kunyosha safu ili watu wawe sawa, ile fimbo yako ilinipiga, ulinichapa, Kwa hiyo nataka nilipishe kisasi. Masahaba wakashangaa, wengine wakasema, wakasimama pale, wengine wakasema badala ya mtume nichape mimi, lakini yule akasema hapana, mimi nataka nimchape huyo huyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Basi akapewa fimbo, akaja, watu wanashangaa, manake ilikuwa ni jambo ambalo haliingia akilini, kwa sababu hawa masahaba walikuwa ni ngao ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akilengwa na makufara ili wamuue, wengine wanakuwa ni ngao, ile mshale au mkuki inawapata kabla ya kumpata nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Basi kaja ameinua fimbo, watu ikawa wanashangaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwacheni. Alipokaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa ile fimbo, akamkumbatia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akacheka na akasema ya kuwa hakuna mtu yoyote kuanzia leo ambaye atakaye kushinda wewe. Ikiwa utapigana na mtu yoyote, hakuna mtu ambaye atakayekupiga. Kwa hiyo hebu tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam hata katika hali kama hii, lakini akasema hapana, mimi kama kuna mtu ambaye nilimfanyia makosa aweze kulipisha kisasi. Kwa hiyo dhulma sampuli ya aina yoyote katika Uislamu haikubaliwi, na hata kumdhulumu asiyekuwa Muislamu. Maanake baadhi ya watu wanafikiria kuwa asiyekuwa Muislamu waweza ukamdhulumu, waweza ukamfanyia chochote, mali yake waweza ukachukua. La, hata kwa wasiokuwa Waislamu tumekatazwa sisi kuwadhulumu, bali hata kwa wanyama. Wanyama tumekatazwa sisi kuwadhulumu wanyama. Wewe una mnyama, una punda kwa mfano, au mnyama aina yoyote, wamfungia pale, wamweka, haumpi chakula, umekatazwa. Hiyo ni dhulma. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuonya katika hadithi nyingine, akatuambia kuwa ittaqi da'wata madhlum, ogopa maombi, ogopa dua ya yule mtu ambaye amedhulumiwa. Kwa nini? Kwa sababu dua yake haina pazia baina yake na Mwenyezi Mungu, kwa maana dua yake inakuwa ni mustajaba, inakubaliwa. Sasa mara nyingine watakiwa urudi nyuma, ufikirie wewe, labda mambo yako hayakuendei sawa, watakiwa ukae, ni nani ambaye nimemfanyia maovu? Ni nani ambaye nimemdhulumu? Kwa sababu labda kuna mtu uliyemdhulumu akainua mikono yake kwa Mwenyezi Mungu akamuomba Mwenyezi Mungu dua, ikawa hiyo kichapo inakupata wewe. Lakini cha kushangaza, baadhi ya watu wanaona jambo la kawaida. Mtu anaweza akamdhulumu mtu alafu kisha akamwambia, akatoa maneno hata kiufedhuli, hata ikiwa atakumbushwa, wengine akikumbushwa, bana, kwa nini wamdhulumu mtu fulani? Bana, mregeshe mtu fulani haki yake. Ah, bana, wachana naye bana, wajua wewe thawabu yako itakuja kuchukuliwa siku ya Kiyama, bana, wacha hiyo kiyama ifike. Yaani watu wanatoa maneno za kiajabu ajabu. Kwa hiyo ikiwa unamwona mtu anadhulumiwa, huyo anayedhulumiwa msaidie maadamu una uwezo. Na hivyo hivyo, ikiwa utamwona mtu Ni dhalim, anadhulumu, pia vile vile mnusuru, mzuie na ile dhulma anayoifanya. Yaqulu jalla wa ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu.